Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darsa zetu kwenye kuelezana faida mbalimbali ambazo zinahusu dini yetu ya Kiislamu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darsa hizi tunazozitoa ziwe ni zenye kuleta tija katika umma huu, lakini pia tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe katika mwezi mtukufu wa Rajab, lakini pia atufikishe katika mwezi wa Shaabani, lakini pia Allah atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakusomea hadithi moja tu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo imeonyesha maajabu makubwa sana na hadithi ambayo imeonyesha fadhila kubwa sana kwa mtu atakayefunga mwezi mtukufu wa Rajab. Hakikisha unabonyeza neno subscribe katika YouTube channel ili uwe ni mtu wa kwanza kupata darasa kwa kila pale nitakapoiposti. Hadithi ya leo inasema hivi anasema wa an Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna fil jannati naharan yuqalu lahu Rajab ashaddu bayadha min al-laban wa ahla min al-asal man sama yawman min Rajab saqahu Allahu min dhalika an-nahar. Hadithi ni muttafaqun alayhi. Hadithi inasema hivi an Anas ibn Malik, hadithi imetoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, Mwenyezi Mungu amuiradhi. Qala, amesema Anas, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba inna fil jannati naharan, hakika uko peponi kuna mto. Mto huo yuqalu lahu Rajab, unaitwa Rajab. Mtume anasema peponi kuna mto unaitwa Rajab. Mto huo ashaddu bayadha, maji yake ni meupe sana, minal laban, kuliko maziwa, wa ahla, na maji yake ni matamu sana, minal asal, kuliko asali. Mtume anasema man swama yauma min Rajab, mtu yoyote atakayefunga siku moja tu katika mwezi mtukufu wa Rajab, basi sakahu Allahu min dhalika nahar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamnyosha maji mtu huyo kutoka katika mto huo wa peponi. Mtume anasema hakika peponi kuna mto, inna fil jannati naharan yuqalu lahu Rajab, huko peponi kuna mto unaitwa Rajab. Mto huo bayadha, maji yake ni ashaddu bayadhan min al-laban, maji yake ni meupe sana kuliko maziwa. Wa ahla min al-asal, na maji yake ni matamu kuliko asali. Mtume akasema man swama yauman min Rajab, mtu atakayefunga siku moja tu katika mwezi mtukufu wa Rajab, basi sakahu Allahu min dhalika nahar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamnywesha maji kutoka katika mto huo. Kwa ukumbe, ukitaka Allah kunyesha maji kutoka katika mto wa peponi, ina maana ufunge siku moja tu katika mwezi mtukufu wa Rajab, siku moja tu. Ukiangalia mwezi mzima una siku 30. Sasa wewe ukitoa siku moja tu ukafunga kwa ajili ya Allah, inakushinda kweli? Bila shaka ni uvivu ndio unaotuhangaisha na uroho, kwa sababu ukiwa mroho siku zote kufunga inakuwa tabu, lakini ukifunga siku moja tu unapata faida kama hii, siku moja tu, iwe ni mwezi mosi, iwe ni mwezi 10, iwe ni mwezi 17, 19, ni siku moja tu katika mwezi mzima. Ukifunga siku moja tu katika mwezi mtukufu wa Rajab, basi utanyeshwa maji kutoka peponi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa inshallah, napenda kutoa somo hili na napenda kushajihisha kwa watu kwamba wasiache kufunga mwezi mtukufu wa Rajab kwa sababu kuna fadhila kubwa sana. Lakini pia ukihitaji madini kama haya uyapate, basi jiunge na grupu langu la WhatsApp. Nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Ni kuunge katika grupu la WhatsApp ili upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa nani? Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah khairi.
Mimi sina la ziada isipokuwa tu usisahau kufuatilia darasa hizi mwanzo mwisho, na Mwenyezi Mungu atakubariki sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.